Karibu mtazamaji kwa runinga upendaye Bob TV. Ni mimi wako Ivonne Mutai na leo tuko Kitale Town, tunaenda kuinterview SK na ni surprise, hajui. So andamana na tuingie tusiingie.
Wow. Hawa ndio Bob TV. Okay, sawa tu. Hivi ndio mnataka tuishi. Surprise, surprise.
Okay, SK, habari yako?
Poa sana.
Sisi leo Bob TV imekuja kukutembelea, unasikia aje?
We, hii mumeniweza. Na feel vizuri.
Okay, unaendelea aje na kazi?
Kazi si mbaya, tunaendelea kutia bidii. Yeah.
Okay, SK, sisi Bob TV tunakujua kama SK Flux. Na majina yako kamili?
Majina ya kitambulisho. Si ungetuma tu shilingi 10 uone ka itaingia. Okay, naitwa Kiliswa Simon ama Simon Kiliswa. Hapo ndio penye jina SK inatokea. Ni abbreviation ya my original names, Simon Kiliswa. Yeah.
Okay, SK, kwa mtazamaji mwenye anakutazama mara ya kwanza, ungependa kumwambia nini? Unafanya kazi gani?
Mimi ni graphic designer. Na deal na mambo na designs, posters, banners, school IDs, kuprint brochures. Hiyo ndio kazi nafanya, na pia nafanya mambo na IT, information technology. Anything to do with the technology kama softwares, unaweza taka maybe kujua kuna cartoon making na vitu kama hizo, kutengenezewa applications kama za simu na vitu zingine. Pia unaweza taka kufanyiwa nini? Unaweza taka kucreatiwa website, pia ninafanya. So anything to do with the IT ninafanya, na pia I'm a graphic designer. That's what I do best. Yeah.
Okay, SK, hii kazi yote yenye umesema, una balance aje vitu zote?
Client akikuja, like kama nyinyi vile mmeingia hivi, this is your time. Na wa handle na ile time mmekuja. Client akikuja, tuseme ninakuanga na workload, ninakuanga na hiyo chain ya kazi, but first come first serve. Ukiingia, I work for you. Another thing, mwingine akiingia, nitamfanyia kwa ile time amekuja, but pia payment, ule mwenye ametangulia kulipa ndio nampea priority. Yeah.
Na kwa hii kazi yako SK, ni changamoto gani umepitia?
Changamoto ni mob, nikianza kusema hatutamaliza saa hii. Of course kazi yote nzuri haikosangi changamoto, but changamoto main sana hiyo ni kudeal na clients. Kuna clients ambao hawako understanding. Mtu anaweza ingia tu hivi saa hii na anataka, hata akipata kuna workload kama saa hii nimekuwa nafanyia mtu kazi. Like mwingine akiingia, anataka tu uache kazi ingine umshughulikie yeye. Hiyo ni changamoto number one. So at times na dealing na clients wenye sometimes they are not understanding, they want them to become priority alongside others. Alafu changamoto number two, unaweza fanyia mtu kazi, then ukimaliza, si unajua hapa ni kama supermarket. Unaingia, you get your goods, then you pay. Sasa ikifika time ya payment, kuna watu they don't want to pay, or others wanataka delay payment, ama wengine wanataka wafanyie on credit. But na ukiona hapa place niko, ninalipa rent, alafu hii ndio kitega uchumi. So nikifanyia mtu kazi aende alafu alipe after 2 months, then naona analemaza upande ingine ya kazi. Yeah, those are some of my main challenges zenye napitia kwa hii biashara. Yeah.
Okay, SK, ni kitu gani kwa hii maisha ushaipitia ukaona ugive up?
Nimepitia vitu mingi, mingi sana. Kuna business wise, kuna social wise, alafu kuna kama ya kijamii na nyumbani. But personally ningependa kuongelea ile kitu ishawahi niweza tu kabisa, ikakuwa like imenivunja. Ni there was a time wakati nilikuwa nafanya kazi, hii sio kazi ya kwanza. Mi nilisomea media, nilikuwa journalist na nilikuwa na work na Sayare Eldoret. So there was a time nilikuwa huko, then my mom got an accident. Na ndio nilikuwa nimepata tu kazi, ndio nimeanza kuwork. Then my mom got an accident, ilibidi nitoke huko nirudi, kurudi kushughulikia mom. My brothers and sisters walikuwa mbali kidogo. Sasa me, I was the one who was available at the moment. So kukuja kushughulikia mom, nikapoteza ile kazi because they could not wait for me.
My position could not be vacant for quite a long period of time. Nikapoteza hiyo kazi. Alafu huku wakati nashughulikia mum, mum akaaga. So after kuaga, nikakuwa hatuna kazi na mwenye tumekuja kushughulikia pia imehappen vile ilihappen. So ilinitoa kwa gear ya maisha kabisa. Ilinihit, it was one of my darkest moment in life. Yeah.
Watazamaji, tumesikia hiyo ni story ya SK. Na SK, ambia mtazamaji jambo la mwisho tukifunga.
Kwa Wakenya wenzangu na watazamaji wa Bob TV na pia mashabiki wangu, kwa sababu mimi ni mwanamuziki pia. So kitu mimi naweza waambia, never to give up in life. Challenges are there, so many things do happen. So all we need to do ni kupush and keep on pushing, because this life, without pushing you cannot make it. The Bible says God blesses the works of our hands. So kama you don't have anything that you are doing meaningful with your hands, unakosa hizo baraka za Mungu. And also you need to focus on God and do everything according to the will of God. Yeah.
Okay, mtazamaji, tumekuwa na SK hapa hivi na ni mimi wako Ivonne Mutai. Usisahau kusubscribe.